Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.
Ni kweli Awesu ulisema kwamba ungekuwa tayari kwenda kuvua samaki kuliko kuendelea kubaki kwenye timu yako ya zamani?
Hapana, sikuwahi kusema hiyo kauli. Sikuwahi kusema, mimi mwenyewe nilisikia tu mitandaoni kama ilivyosemwa, kwa hiyo sijawahi kusikia. Unajua saa zingine hata nyie waandishi mnakuwa mnamnyima mtu kitu na mnampa mtu kitu, lakini kitu kizuri ambacho kinatakiwa kiongelewe ni kile kitu ambacho mtu kakiongea. Mimi sijawahi kuongea hicho kitu, yani kuwa mimi mpira kazi yangu bro. Mimi sijaanza kutokea Simba. Yes, mimi nimetokea chini. Kwa hiyo yani kufikia malengo, yes, kuna kitu nilijisikia kwa sababu unaona nafikia malengo ambayo alafu mtu mwingine hataki nifikie yale malengo. Kuna kitu chochote lazima ujisikie kama binadamu. Hata wazazi wako watamchukia huyo mtu ambaye anakikwamisha hicho kitu. Kwa sababu mwisho wa siku unasaidia wazazi wako, unasaidia ndugu zako, alafu mtu hataki ufikie kile kitu ambacho, kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Na ilitokea nikajisikia hivyo, lakini sikuwahi kusema hiyo kauli kwa sababu mwisho wa siku lazima ningecheza mpira. No mara iwe Simba iwe timu gani, lakini ningecheza kwa sababu ni kazi ambayo mimi tayari nishaichagua.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba umeondoka vizuri KMC.
Yes, mimi sikuwa na shida na KMC. Sikuwa na shida na KMC. Sikuwa na shida na KMC, mimi nilikuwa na shida na watu. Yes, watu ndio walikuwa na shida, lakini sio KMC. Nembo ya KMC inaachwa vile vile, kuwa sina tatu hata kesho naweza kusema. Na ndio maana hata kuna juzi kati nadhani nilipata siku moja nikaenda kusalimia.
Salimu.
Yes, kwa hiyo sina tatizo na timu, ilikuwa na tatizo na watu.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.